Ole wao wale makafiri wanaosema Waislamu wananyanyasa wanawake. Si kweli. Waislamu wanawatunza na kuwalinda wanawake. Nyinyi mnataka kuwadhalilisha na kuwafedhehesha wanawake. Na twawahusia wanawake waisome Qur'ani vizuri. Kila mwanamke angalau asilale ila kupitia aya moja ya Qur'ani. Tafsiri zimejaa za Kiswahili, za Kiingereza, aweze angalau kuipitia aya moja tafsiri yake, ili asiekwe mchanga wa macho. Maadui wanamwambia hii dini hii inawanyanyasa, inawadhulumu, inawabeza. Hapana, hakuna dini iliyomkirimu mwanamke kama dini ya Kiislamu. Allah akasema zawadi yake ya kwanza ni ya kike, yahabu liman yashau inatha. Lakini picha kwa kujulikana, wanawake zetu leo hawasomi, na hata walipopata mwamko wa kusoma leo ukisikia hata zile yale matangazo ya kufaulu kwa watoto kwenye mitihani, watoto wa kike wanachukua namba za kwanza, lakini upande wa dini tumesahau. Na kumbe mwanamke utakapomsomesha dunia asiijue dini, umejifedhehesha wewe. Ni wangapi walopeleka watoto wao wa kike ma university wamefikia kujinyonga kwa aibu walizozipata kwa binti zao, kwa sababu alienda hana misingi ya dini yake, hakujengwa kiimani, hajitambui. Akenda kule aambiwa wewe wanyanyaswa, hii sio dini, hii si hivi, akaingia kwenye mfano wa watoto wa kike na ulimwengu leo unavyowachukia ni mfano wa mbuzi na kondoo walokuwa wametengezewa fensi nzuri ya kuwahifadhi. Ndani kuna maji, kuna nyasi, kuna kila kitu, hawezi hata mbu kuwaingilia, namna ilivyotengenezwa ile sehemu yao ya maisha. Kwa hivyo mbwa mwitu wakakuwa wanakufa njaa kule nje, hawapati mbuzi wa kumvamia, yuko kwenye ulinzi kamili, boma limetengenezwa vizuri. Siku moja mbwa mwitu wakaweka mitingi yao, wakasema lazima tutafute mbinu ya kula, tutakufa njaa hapa, kama mbuzi wamehifadhiwa tutakula nini? Kitu walichofanya, walifanya maandamano, wakawazunguka lile boma lile fensa mbuzi, wakisema ndugu zetu wadhulumiwa, ndugu zetu wamefungiwa, wapeni uhuru wao, wapeni uhuru wao. Mbuzi wakaamshana, jamani, mpaka mbwa mwitu atusikitikia tumefungiwa, vunja boma. Kilio lia mwenye na mtumbali. Mbwa mwitu pia wameona sisi twadhalilishwa, pambana. Wakaliangusha, wakatoka. Wakitoka tu mbwa mwitu walibadilisha wimbo, chakula chetu, chakula chetu, hakuna tena ndugu zetu, hiki ni chakula chetu, hiki ni chakula. Ndivyo wanavyofanya maadui ya Kiislamu kwa watoto wa kike. Si lengo kwamba wanawasikitikia, lakini mbona hawa wanawake wa Kiislamu ukitafuta katika hisabu ya wanawake wanaoishi na izza na utukufu, hakuna zaidi ya mwanamke wa Kiislamu. Yuko ndani ya nyumba yake, anapewa chakula chake, anapewa mavazi yake, amewekwa kwenye sehemu nzuri, analipiwa nyumba yake, anaangaliwa kwa kila hali. Kisa na sababu, ambiwa tunza wanao, walee watoto wako vizuri, kila kitu. Tena dini ikaiweka ni lazima mume amlishe mke, amvishe, ampe makao. Askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, vile mnavyoishi ndipo pale pale na wao muwape maisha kama hayo, nyumba, chakula, mavazi.